Bwana Yesu asifiwe. Nimevaa miwani, naona kila mtu. Nimefurahi sana ndugu zangu, nimesafiri usiku kucha. Hivi mnavyoniona, nimesafiri usiku kucha. Niliondoka Nairobi jana usiku saa 4. Saa 3, saa 4, ilikuwa saa 3 kasoro, saa 4 nadhani kasoro dakika 10 hivi. Hakuna atakayepata ushindi kwa akili yake. Hakuna atakayepata ushindi kwa uwezo wake. Hakuna atakayepata ushindi kwa sababu ya nguvu zake. Hakuna. Lakini sote tutafunikwa na neema ya Mungu. Usikate tamaa. Yesu Kristo anasema, nimalizie alafu tupumzike. Yesu Kristo anasema kwenye kile kitabu cha Isaya 53, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Hakika amechukua masikitiko yetu. Biblia inasema amejitwika huzuni zetu. Yesu Kristo amechukua masikitiko yetu. Ndugu zangu, kila mmoja hapa anajua masikitiko anayoyapitia na changamoto unazozipitia na shida unazozipitia na magumu na machungu uliyoyapitia na ulio nayo sasa. Kila mmoja anayo kwake. Machungu yote hayo, huzuni wote ulio moyoni, yote Yesu ameyachukua, amebeba msalabani. Yote amechukua. Amesema yeye ameyachukua masikitiko yetu yote. Kama ni dhambi ameyachukua. Kama ni mateso ameyachukua. Kama ni kudharauliwa ameyachukua. Kama ni kuonewa ameyachukua. Kama ni magomvi ameyachukua. Shida zote za mwanadamu Yesu alizichukua. Huzuni ya mwanadamu Yesu amechukua. Ni nani mwanadamu yupi anayeweza akachukua huzuni wako na shida zako na adha na masikitiko na manyanyaso na mateso? Ni Yesu Kristo peke yake. Na anaichukua kwa kuteswa kwake, kwa kufa kwake, lakini ushindi unapatikana siku ya leo, kwamba pamoja na kwamba waliomuua walidhani wamemmaliza, lakini siku ya leo ni siku ambayo tunatakiwa kufurahi na kushangilia, kwa sababu ni leo tumepata nini? Ushindi. Jisikie furaha, jisikie amani, kwa sababu leo tumepata ushindi. Jisikie furaha moyoni, shangilia moyoni. Lakini kwa wale ambao wanaishi maisha sawa sawa na neno, jisikie amani moyoni, jisikie furaha moyoni, kwa sababu mateso yako yamechukuliwa, kudharauliwa kwako kumechukuliwa. Mwanadamu atakudharau hapa duniani, lakini mbele za Mungu una thamani kubwa. Mbele za wanadamu inawezekana ukawa mnyonge, ukawa ni maskini, ukawa huna thamani mbele ya wanadamu, lakini mbele za Mungu una thamani kubwa, kwa sababu Mungu anaangalia kilichoko moyoni mwako. Mungu haangalii utajiri ambao wanadamu walio nao hapa duniani, wala mali mnazoziona hapa duniani. Mungu haangalii. Mungu anaangalia hali ya moyo wa mtu. Tunaweza tukamwona mtu ni maskini kanisani, lakini siku ya hukumu itakapofika, siku ya hukumu, si mnajua ile tajiri alipofariki na maskini alipomwona kifuani mwa Ibrahimu, kitu gani kilitokea? Utatamani wachovye machozi yanayotoka ili yakusaidie kwa machungu utakayokuwa unayapata wakati wa hukumu. Lakini kumbe machungu yote alikwisha kuchukua Yesu Kristo. Kumbe shida zote alikwisha kuchukua Yesu Kristo. Kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo na ufufuko wake na uwezo wa ufufuko huo na thamani ya ufufuko huo, na tukaendelea kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyotufundisha, unatakiwa uwe na amani na furaha, kwa sababu unajua hakika kwamba Yesu akirudi wakati wowote, wewe unaenda kurithi ufalme wa mbinguni.
Neno la Mungu lizidi kutuimarisha katika imani na tumaini kwamba Mungu bado anatupenda. Tulitenda dhambi, lakini Mungu bado anatupenda. Na kutupenda kwake ameendelea kutushirikisha neno lake siku hadi siku. Tunaposikia neno, ndugu zangu, tusiendelee kukaa kwenye uozo, tusiendelee kubaki kwenye giza, lakini tuame kutoka kwenye giza tuje nuruni, ili ni neno likae ndani ya mioyo yetu, ili Kristo aishi ndani ya mioyo yetu, ili Roho Mtakatifu ndiye awe mwalimu na mshauri mkuu katika maisha yetu ya kiroho. Filimbi ziko nyingi zinapigwa kwenye mchezo wa mpira. Wakicheza mpira kuna filimbi zinapigwa kule nje, na inawezekana mpiga mpira alikuwa anataka kufunga goli na akasikiliza mtu mwenye filimbi kule nje akipiga filimbi, atafunga? Hawezi kufunga. Lakini kumbe anatakiwa amsikilize refari huyu moja. Refari wetu sisi ni Yesu Kristo. Dunia ya leo imejaa mafundisho mengi sasa hivi. Na sasa hivi kuna mitandao na vijana wetu wanatumia simu hizi za mkononi. Kwenye mitandao kuna mambo mengi yanaingia kwenye fikra na mioyo ya vijana wetu, ya kuwapotosha, ya kuwaharibu, ya kuwaondoa kwenye uwepo wa Mungu, ya kuwafanya waendelee kuganda na kubaki gizani. Lakini ni wajibu wetu sisi kama Wakristo wa kweli tunaojua thamani ya ufufuko wa Yesu Kristo, tukawafundisha watu wetu jinsi Yesu Kristo alivyolileta neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuombeana sana, kwa sababu neno la Mungu lina thamani kubwa katika maisha yetu. Tuendelee kuombeana na kutakiana kila la heri, kwa sababu neno la Mungu linasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, mimi na wewe, hao waliokwisha kupewa nuru na kukiona kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wanamsulubu mwana wa Adamu mara ya pili. Wanamsulubu mwana wa Adamu mara ya pili. Kwa hiyo tunaweza tukalia siku ya Ijumaa kwa kuona Yesu anaposulubiwa, lakini kumbe sisi wenyewe tunamsulubu Yesu Kristo mara ya pili, kwa matendo yetu, kwa fikra zetu, kwa mawazo yetu na kwa yale tuliyojaza moyoni yanamsulubisha Yesu Kristo mara ya pili. Neno la Mungu litusaidie kujua thamani ya maisha yetu ya kiroho, kufanya mioyo yetu iendelee kukubali Yesu Kristo aishi ndani ya mioyo yetu na sisi tukae ndani yake, kujua thamani ya kufufuka kwake, kwamba sisi Yesu Kristo kwa kupigwa kwake tumepona kwa neema, lakini kwa kushinda kwake mauti pale kaburini, na sisi tumeshinda mauti, na sisi tumeshinda dhambi. Kwa hiyo tuendelee kuwa kielelezo cha maisha ya Yesu Kristo katika maisha yetu ya kiroho. Tuendelee kuishi sawasawa na Yesu Kristo alivyotuhitaji. Tuendelee kutumia neno la Mungu ndio tuongoze katika maisha yetu, kwa sababu Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho, kwa kuonya na kuadabisha mtu na kuwaongoza. Tutumie neno katika kufanya yote hayo. Tusimame tuombe.